Mjue Roho Mtakatifu. Fungua pamoja nami kitabu cha Zaburi 51, tutasoma hapo na moja kwa moja mstari wa 11.
Zaburi 51:11 inasema, usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee.
Roho Mtakatifu yeye ni Mungu. Hatusemi kwamba Roho Mtakatifu ni upepo au Roho Mtakatifu ni maji au Roho Mtakatifu ni chumvi au Roho Mtakatifu ni nguvu. Tunapozungumzia kwamba ni maji, upepo, nguvu, tunazungumzia viwakilishi anavyovitumia kujidhihirisha. Lakini Roho Mtakatifu ni Mungu. Tumejifunza hapa Alhamisi kwamba Roho Mtakatifu ana sifa zote za Mungu. Kwanza tukasema yuko mahali pote wakati wote, lakini tukasema anajua mambo yote, lakini tukasema Roho Mtakatifu anaweza kila kitu. Hizi ni sifa mama za Roho Mtakatifu ambazo pia ni sifa za Mungu. Huyu Roho Mtakatifu ndiye Roho aliyesababisha uzaliwa wako wa mara ya pili. Uzaliwa wako wa mara ya pili haujamuhusisha baba yako au mama yako. Mama yako na baba yako labda kama na wenyewe wamezaliwa mara ya pili ndipo wanaweza kuelewa. Lakini wewe umezaliwa mara ya pili uwe mwana wa Mungu kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayekufanya wewe kuwa kiumbe kipya. Roho Mtakatifu ndio mwenye nguvu ya kuyaua ya kale. Yale ya kale hatuyaui kwa nguvu zetu, lakini kwa neema ya huyu Roho Mtakatifu. Yesu aliitwa mwana wa Daudi. Yesu aliitwa mwana wa Adam. Kinachomfanya Yesu aitwe mwana wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Katika mazingira yasiyoeleweka, ukumbuke Yusufu alitoka kwenye ukoo wa Daudi. Ndiyo maana Yesu anaitwa mwana wa Daudi. Lakini katika mazingira ambayo hayaelezeki, kabla Yusufu hajamgusa Mariamu, tayari Yusufu akawa na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na kilichozaliwa ni kitakatifu, mwana wa Mungu. Haleluya. Huyu Roho Mtakatifu ndiye Roho muumbaji. Hakuna kitu hawezi kuumba. Unavyoona mimea, milima, tambalale, unavyoona wanyama, wadudu, ndege, samaki, kila unachokiona na usichokiona ni kazi ya uumbaji wa Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu ndiye anayekaa ndani yako ili afanye maajabu katika maisha yako. Hakuna asichokiweza. Nataka umpigie makofi Roho Mtakatifu. Daudi anasema, usiniondolee Roho wako, usiniondolee huyu Roho wako, kwa sababu alikuwa anajua kazi za Roho na Roho ni nani kwenye maisha yake. Akamwambia Mungu Baba, unaweza ukachukua utajiri wangu, chukua. Chukua position ya ufalme wangu, chukua, lakini Roho Mtakatifu usimuondoe, maana siku atakapoondolewa kwangu ndio siku ya mwisho wa Daudi. Na tunamuona Daudi alikuwa na hatima yenye nguvu kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Biblia ina rekodi kwamba Daudi ni mtu ambaye hajawahi kushindwa vita. Haleluya. Lakini Daudi anapozungumza hivyo hakuwa na maadui katika kiwango kidogo. Daudi alikuwa na maadui wasiohesabika. Tuko pamoja watu wa Mungu? Ngoja leo nikusogelea hapo chini.
Bwana asifiwe. Haleluya. Daudi alikuwa na maadui hawahesabiki. Biblia ina rekodi ikisema maadui wa Daudi walikuwa kama mchanga wa ufukweni. Anasema maadui wa Daudi walikuwa kama nywele za kichwani, hawahesabiki. Ibada ya kwanza nikawaambia, nikichukua mchanga nikaweka kwenye kifuniko, nikasema hivi, naomba uhesabu mpaka saa 1 jioni, unipe hizi michanga ni ngapi. Jasho litakutoka, kwa sababu hapa tu padogo hapa hesabiki. Lakini niko hapa kuuliza, wewe una maadui wangapi? Haleluya. Una maadui wangapi? Mimi ninao maadui, ninao maadui. Adui yangu wa kwanza anaitwa uchafu. Adui yangu wa pili anaitwa masengenyo. Adui yangu wa tatu anaitwa uongo. Adui yangu wa nne anaitwa hofu. Adui yangu wa tano anaitwa umaskini. Haleluya. Adui yangu wa sita anaitwa chuki. Adui yangu wa saba anaitwa hasira. Ninao maadui wa kutosha, ninao. Naweza nikakutajia wengi tu, ninao. Haleluya. Lakini sikubali hata adui mmoja niweke chini. Sikubali hata adui mmoja niweke chini. Nitakuwa juu yao, watablow mbele yangu. Hawata operate, hawatafanya kazi zao kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Daudi kushinda kwake kote sio kwa sababu ana mabavu, sio kwa sababu ya ule ufalme. Alikuwa anajua mimi kushinda kwangu ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana akaclaim usimuondoe, kwa sababu hata maadui zangu sasa watapata nini? Watapata nongwa. Kinachowafanya wasiwe na nguvu juu yangu ni huyo Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye ambaye alikuwa nguvu za Daudi. Alikuwa anamuuliza Bwana, niwaendee? Nitawapata? Bwana anamwambia utawapata, tena utawapiga kama kumpiga mtu mmoja. Linazungumzwa jeshi ambalo Concord, alafu kwa Roho Mtakatifu anaambiwa utawapiga kama kumpiga mtu mmoja. Daudi akasema usiniondolee Roho Mtakatifu. Ondoa utajiri, hey, ondoa cheo, ondoa nafasi, niondolee hata marafiki, lakini Roho Mtakatifu naitaka nafasi yake. Kwa sababu vyote utakavyoviondoa na Roho Mtakatifu kambakisha, vitarudi mara elfu elfu. Haleluya. Biblia inasema kwenye Zakaria 4:6 anasema sio kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Haleluya. Naomba uelewe kwa ufasaha. Jamani, kama huna Roho Mtakatifu wewe sio Mkristo. Ukristo ni kuwa na Roho Mtakatifu. Hakuna hata hatua moja ya Ukristo inawezekana nje ya Roho Mtakatifu. Unaelewa? Roho Mtakatifu ndio roho wa pendo. Huwezi kumpenda adui yako kama huna Roho Mtakatifu. Haiwezekani. Lakini katika Roho Mtakatifu ni adui, anataka ufe, anataka uangamie. Daudi akapiga magoti akasema, Bwana, Absalom anusurike, asiwepo atakayemgusa. Roho Mtakatifu muokoe, umlinde. Wakati huyo mtu anabaranganya kwenye misitu, Atafute tu maangamizi ya Daudi, huku Daudi anaomba, Baba mbariki Absalom. Hey! Alipoambiwa Absalom analia, alipoambiwa Absalom amekufa, mwanaume mfalme akakaa chini akalia kama kilio cha mtoto mpenzi, sio adui. Kama una Roho Mtakatifu unasema, hey, bora afe. Haleluya. Unahitaji kuelewa nafasi ya Roho Mtakatifu. Sikiliza. Roho Mtakatifu akiingia, penzi limeingia. Tutasoma Warumi 5:5. Soma.
Warumi 5:5 inasema, natumaini halitatahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
Anasema tumaini halitayarishi, kwa kuwa tumekwisha miminiwa hilo penzi la Mungu kwa huyo Roho Mtakatifu tuliyepewa. My God. Sasa huyo Roho Mtakatifu ndio penzi mwenyewe. Yaani ukishampokea Roho Mtakatifu, umepokea penzi ambalo hata maadui wakuzonge, oh, utanielewa vizuri. Hata watu wakuzonge, hata mabaya yainuliwe, bado utabakia katika kuwapenda watu. Daudi akaona, nitawapendaje hawa? Nitakuwaje na rehema nao? Watu wa viuno vyangu wameniinukia, nitakuwaje na rehema? Oh. Akasema usimuondoe Roho Mtakatifu. Hatumpendi Mungu kwa penzi letu la kuzaliwa. Tunampenda Mungu kwa penzi la kupokea kutoka kwake. Hauwezi kumpa Mungu kile ambacho haujakipokea kutoka kwake. Tukiwa kama wanadamu hatuna cha kumpa. Kile kilichotokana na yeye ndicho hicho tunakirudisha kwake. Haleluya. Kwa tunapokuwa na Roho Mtakatifu unaanza kupenda. Unaanza kupenda. Sio unawapenda tu wanaokufanyia vizuri, wanaokusifia. Hey, ndio unaowapenda. Hata wanaokung'onga unatakiwa uwapende. Haleluya. Kwa sababu na wenyewe wako hapo makusudi kwa wakati wao. Biblia inasema chuma unoa chuma, ndivyo alivyo mtu na mwenzake. Kwa hiyo kuna watu ambao unatakiwa uwapende kwa sababu hata wenyewe hawajui kwa nini wanakuudhi, lakini wanakuudhi kimkakati ili utoke hapo ulipo. Kuudhiwa ni darasa. Kuna mambo mengine hautatoka eti kwa sababu tu mtu amesimama hapa anakufundisha, lakini kuna mambo ukutane nayo live. Haleluya. Utajua unapenda kama utachukiwa. Oh my God. Utajua kama hasira imeondoka kama utakutanishwa na mazingira kukasirisha. Utajua kama hauna hofu pale utakapokutana na mazingira magumu yanakutisha, utajua hofu imeondoka. Haleluya. Lakini katika Roho Mtakatifu tu ndivyo ambavyo utayashinda mazingira na utatoka na ushuhuda. Haleluya. Sikiliza watu wa Mungu. Ukiwa hauna Roho Mtakatifu, utawapenda wanaokupenda, full stop. Lakini Biblia inatuagiza mpende adui yako, muombee anayekuudhi. Hapo sasa Roho Mtakatifu lazima awepo. Hivi hivi haiwezekani. Uta struggle, uta struggle. Lakini ukitaka struggle iondoke, lazima Roho Mtakatifu a take over. Na haya ndio majira ya kutembea na Roho Mtakatifu. Nakwambia ukimpenda anayekuudhi, kile kiwango cha kumpenda kitazalisha nguvu fulani ambayo inaitwa unampalia makaa ya moto kichwani pake. Haleluya.
Anaanza kuona ubaya wote niliomfanyia anilipe kwa mema. Maana Biblia inasema adui yako sio tu unaenda kumwambia nakupenda. Biblia haishi hapo. Inasema adui yako mlishe, mnyweshe, mvike, mpe hifadhi, mpe jina zuri, msifie adui yako. Sasa unaua uadui kwa Roho Mtakatifu, anakupa vitu vya kufanya. Haleluya. Unaenda nyumbani unasonga ugali kwa mtu ambaye amekufyolea, mtu ambaye amekuzushia, mtu ambaye hakutaki. Unaenda unasonga ugali, unaiva. Unapanga meza, unapakua, unamkaribisha, anakula, anamaliza, unatoa vyombo. Haleluya. Bwana asifiwe. Naliona penzi la Kristo limemiminwa, limemiminwa. Anapolitoa aliwi chache ili kuelemee, analitoa kama mito, analiachilia ili kwamba usielemewe na mambo yanayoleta mateso kwenye moyo. Anapoliachilia lianze kumwagika kufikia kila nyanja, kila upande ambako hapapo sawa. Namuona Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Daudi akasema, hey, usimuondoe. Nimemjua, nimemuona, ameniinua, amani niliyo nayo, furaha niliyo nayo, pamoja na nongwa ya maadui wote, bado furaha yangu haijaondoka, bado amani yangu haijaondoka, ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Sasa itakuwaje? Maana akiondoka amani nayo haipo. Hey, kwa pamoja na hawa wanaonitafuta wanitese, na pia sina amani. Tayari hayo ni maisha ya dhiki duniani. Bwana asifiwe. Tazama, Roho Mtakatifu ni wa muhimu kwenye maisha yako. Ni zaidi ya utajiri wowote, ni zaidi ya mifumo yote, ni zaidi ya chochote unachoweza kukitaka. Nataka nikwambie, Roho Mtakatifu anahitaji kuwa hitaji lako la kila siku. Kila siku unahitaji kumwambia Roho Mtakatifu, nakutaka zaidi, zaidi na zaidi na zaidi. Kila leo usiridhike na kuwepo kwa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo Daudi maadui aliyokuwa nao alihitaji kuwapangua. Bwana asifiwe. Sasa Roho Mtakatifu ni mpiganaji. Tutasoma wenyewe. Tutasoma Samueli wa kwanza sura ya 17. Tutaanzia mstari wa 46 mpaka nitakapokuambia basi.
Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Mstari wa 47, nao jamii ya watu wote pia wajue kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana.
Amen. Tuishie hapo hapo. Sasa naomba unielewe. Hapa Daudi sasa ameinuka ili amuondoe Goliati. Unaweza ukasema hii ni vita ya mwilini, lakini haikuwa ya mwilini, ilikuwa ni vita ya rohoni. Sikiliza. Agano Jipya linasema, nisikilize kwa makini sana, sitaongea sana. Agano Jipya linasema vita yetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza, pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Biblia inavyo specify vita yako inakualert usikosee vita, kwa sababu inapokuwa vita ya rohoni, ukipigana katika mwili tayari wewe unaitwa umeshindwa. Hakuna vita ya rohoni yenye silaha za mwilini.
Kila vita ya rohoni silaha zake zinauweza katika Mungu. Kwa hiyo kuna namna ambayo unapokuwa na Roho Mtakatifu unaanza kuelewa vita ya mwilini na vita ya rohoni. Bwana asifiwe. Sikiliza. Vita ya mwilini ni rahisi sana kuingia, kwa sababu adui anataka wewe uingie kwenye vita ya mwilini wakati yeye yuko rohoni ili akupige. Siku zote lazima uwe smart kwenye akili yako. Unapopigana vita ya mwilini, amini, vita ya rohoni ukatumia silaha za mwilini, wewe ni dhaifu mno. Haleluya. Ni dhaifu mno, na hakika utapigwa. Sio utapigwa, utanyukwa. Nimeona watu wengi wanakuwa wepesi kupigana vita ya mwilini. Mimi nataka nikwambie, hata kumnunia mtu ni vita ya mwilini. Bwana asifiwe. Hata kukaa kuongea maneno mabaya juu ya mtu ni vita ya mwilini, kwa sababu unayetafuta kumdhoofisha kwa kuongea maneno mabaya kwa mwingine, Bwana ndo atamuinua. Muulize Yusufu. Mipango yote, mikakati yote ili ashuke, kila unapopanga ashuke, yeye anazidi kuinuka. Vita ya mwilini inachosha. Vita ya mwilini inaleta magonjwa. Vita ya mwilini inanyima usingizi. Vita ya mwilini inaleta mateso ya kila aina. Kwa hiyo katika Roho Mtakatifu hatupigani vita ya mwilini. Bwana asifiwe. Naongea na watakatifu. Kama umewahi kupigana vita ya mwilini, leo nakuja kutangaza imefika mwisho wa vita ya mwilini. Kwa nini upigane vita ya mwilini wakati una Roho Mtakatifu? Unapopigana vita ya mwilini, Roho Mtakatifu umemweka wewe mwenyewe pembeni, kwa sababu katika vita hiyo hatashiriki. Biblia inasema silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu. Naomba nirudi katika mtazamo wa mifumo ya neno la Mungu. Wakati Daudi anamfesi Goliati, inakuwa sisi kwetu ni kama tunavyomfesi shetani. Haleluya. Wakati wa mifumo ile, lakini katika Agano Jipya hakuna mwenye mwili aliye adui yako. Haleluya. Usije ukakaa hapa alafu ukamwambia ndugu, we Mfilisti, lazima nikumalize, we Mfilisti, we Mwameleki. Unamuita ndugu Mwameleki? We Mfilisti, lazima uishe, lazima tukupige. Hakuna Mfilisti hapa, hakuna Mwameleki hapa. Hawa ni watu wa Mungu, wameoshwa kwa damu ya Yesu, wanaye Roho Mtakatifu ndani yao. Ukiwachukia, umemchukia Mungu mwenyewe. Ukipigana vita juu yao, unapigana na Mungu mwenyewe. Haleluya. Neno la Mungu linatuambia vita si juu ya Daudi tena, vita ni ya Bwana. Oh, kwa nini? Daudi alipopelekwa kwa Sauli alipewa mavazi ya vita, akapewa na silaha za vita. Daudi akasema, hivi siviwezi, hivi siviwezi, sijatumika katika hivi, sina nguvu katika hivi, kwa mimi niacheni. Alitoka mweupe, hana silaha yote ya mwilini, hana vazi lolote la mwilini, akaenda mweupe, lakini ndani alikuwa amekamilika. Haleluya. Roho Mtakatifu alipomuona Goliati kwa mbele yake, Goliati amevaa dirii, amevaa helmet, Amevaa kila kitu, combat kila kitu, amevaa kila alichotakiwa avae. Daudi akaenda hivi, kumbe silaha zake hazionekani kwa macho ya nyama. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu akamwambia, kwa wale waliokuwepo siku ya Alhamisi, nilifundisha habari ya kumjua Roho Mtakatifu na vile Roho Mtakatifu anaweza kufundisha. Roho Mtakatifu akamwambia, chukua mawe ya mtoni. Haikutoka kwenye akili yake. Chukua mawe ya mtoni. Daudi akamwelewa Roho Mtakatifu. Akasema, Roho Mtakatifu yule yule alitumia mikono yangu alipokuja dubu anataka kuchukua wana kondoo, Roho Mtakatifu akaingia kwenye mikono yangu, alafu nilipomkunja dubu, dubu akakunjika, dubu akakatika, dubu akafa machoni pangu. Alipokuja simba, Roho Mtakatifu ni huyu huyu ambaye ananiambia leo nichukue jiwe, ndio huyo huyo alimtolea reference, anamwambia Roho yule aliyeniokoa na dubu, aliyeniokoa na simba, ndiye atakayesimama kwa ajili ya wewe Mfilisti. Haleluya. Vita yoyote unayoiona mbele yako, unahitaji kuvaa silaha zenye uweza katika Mungu. Ukivaa silaha za mwilini katika vita ya kiroho, utalia vilio vingi sana. Daudi akachukua mawe, alikuwa na kombeo la kurushia jiwe. Ukumbuke Mfilisti amekaa mlimani, Daudi kakaa bondeni. Wakati Mfilisti anaanza kutukana, hakumtukana tu Daudi, kamtukana na Mungu wa Israeli. Kumbe yale maneno yalikuwa yanaenda moja kwa moja kwa Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie, chochote mtu anachokusemesha wewe, hakuambii wewe, anamwambia Roho Mtakatifu. Ndio maana wakati wa Petro, Anania anakuja kusema uongo, anaambia kunidanganya mimi ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Nataka nikwambie wewe ni wa thamani kuliko maelezo. Wewe ni wa thamani kuliko maelezo. Jiwe jepesi, jiwe laini, jiwe hajachongoka. Unajua jiwe la mtoni, jiwe la mtoni laweza kumong'onyoka. Ni laini. Oh my God. Akamwambia nitachukua kitu dhaifu niangushe chenye nguvu. Kwa hiyo Daudi akasimama pale, nisikize kwa makini. Daudi akasimama pale kama kiwakilishi cha uungu. Ye Goliati anamuona Daudi, lakini pale hakuwepo Daudi. Pale hakuwepo Daudi. Na ndivyo maadui zako nawatangazia leo kwamba hapo wanapokuona wewe hauwagi wewe. Haujawahi kuwa wewe. Wanaokujilia usiku wa manane wakati umelala na hawakuwezi, ndio maana uko hapo ulipo, ni kwa sababu hauwagi wewe. Hauwagi wewe. Wanapoweka tego njia panda ili uweze kunasika, hauwagi wewe. Haleluya. Nakumbuka zamani kuna mtu alikuwa hataki mimi niolewe. Nisikilize kwa makini. Alikuwa hataki niolewe kwa sababu zake. Sasa mimi tayari nishapata mume, natakiwa niolewe. Kumbe yeye akachukua mguu wangu, mimi sijui. Akachukua unyayo, nilikanyaga, akachukua. Akaenda kunifunga mgombani. Akasema huyu hatoki hapa. Hey! Hakujua nina Roho Mtakatifu, hakujua. Nikaolewa mbele yake, nikavaa shera mbele yake. Oh my God. Wakala ubwabwa mbele yake. Walipofarakana wakasema tulikufunga kwenye mgomba. Nikamwambia naenda kukata mwenyewe, mlifunga wapi? Nikaenda nikakuta kwamba kweli unaona tu kifurushi, kumbe ni wewe ndio umewekwa hapo. Lakini wananiwekaje? Wananiwekaje? Ha, wananiwekaje? Wananichotaje? Hey, wanaweza kumchota Roho Mtakatifu.
Wakanishindwa. Lilikuwa tu ni boya, lakini Lili mwenyewe pale hakuwepo. Hakuwepo. Akasema tumekushindwa. Sikiliza. Akawa na sanduku. Sanduku. Oh my God. Amepanda mmea kwenye sanduku la kuweka nguo, kapanda mmea huku kote, amepanga nguo, ni nguo. Katikati kuna mmea wa kijani kama uko juani. Ndio nikwambia, yani mtu huyo hakuwa kwamba ni mtu anabahatisha. Yani alikuwa mtu yuko concord katika mambo hayo, lakini kwa Roho Mtakatifu aliblow. Na wengi watablow katika jina la Yesu. Nasema wengi watablow katika jina la Yesu. Sikiliza, hata ukipelekwa kwenye vioo vyao, vioo vile walivyo navyo, kwamba nionee huyu, huonekani. Huonekani. Watapofuka macho, hautaonekana. Daudi aliporusha lile jiwe, mtoto wa miaka 17, jiwe litafika wapi? Lakini kumbe haukuwa mkono wa Daudi, ulikuwa ni mkono wa Bwana, kwa sababu kama mkono wa Daudi jiwe lingeishia bondeni. Lakini ule mkono ukapandisha jiwe mpaka mlimani. Jiwe linapanda kwa nguvu ile ile ilivyoanzia, linapanda, alafu yani mtu yote kajiziba kila mahali, lakini upenyo kidogo uliobaki kutokea mbali, yani ile jiwe likaingia. Hajawahi kukosea. Mfilisti aliyejipanga na makamio na majigambo alianguka kwa jiwe laini, lakini alikuwa jiwe laini, alikuwa ni mkono wa Bwana. Uko hapa, maneno yako yanaonekana rahisi. Unasema nimeshinda, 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 ninazo nguvu, ninaweza, ninaweza. Hiyo ni vita kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Yanaonekana kama ni maneno tupu, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho yanapaa, yanaenda, yanaenda, yanaenda. Hey. Haleluya. Yanavuka milima na mabonde. Oh, kuna kitu kinaharibika pale. Wanatawanyika pale. Hawana nguvu pale kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Lile lilikuwa ni jiwe, lakini wewe tena hujapewa jiwe, umepewa maneno. Sikiliza. Tunashindaje hizi vita? Silaha zetu zikoje? Tutasoma maandiko. Fungua Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na wa 4.
Maneno ya Mungu yanasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Anasema ijapokuwa tunaenenda katika mwili, yani mtu unaonekana hivi, wewe ni mwili, lakini hatupigani kwa jinsi ya mwili. Oh, haleluya. Yaani kuonekana hivi unaonekana nani? Mwili. Oh. Unanielewa? Lakini inapokuja silaha zako sio za mwilini, kwa sababu vita yako pia sio ya mwilini. Kila vita yako ina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, kuangusha mabaya, kuangusha hofu, kuangusha magonjwa, kuangusha mauti, kuangusha kila udhia kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Kwa tunapoingia kwenye maombi, nisikize kwa makini. Omba, soma Efeso 6:18. Efeso 6:18.
Efeso 6:18 inasema, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
Kwa sala zote na maombi mkikesha kila wakati katika hali zote, mkiomba katika nini? Katika Roho, kwa kuongozwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Apostle Ndegi anasema maombi Ni mahali ambapo silaha za vita zinaachiliwa. Silaha za vita zinaachiliwa. Yaani unapoomba, yale maneno yako ni silaha za vita. Maneno yale yanakwenda kushambulia kambi za maonezi, kambi za uharibifu, kambi za mtesaji. Wewe uko hapa, oh my God, Roho Mtakatifu, wewe ni nguvu zangu, wewe ni jemedari, wewe ni shujaa, wewe ni wa ajabu. Roho Mtakatifu, hata sasa unaweza. Wewe ni majibu yangu, uwekae njia pasipo na njia. Roho Mtakatifu, asante. Niko juu ya kila hali, niko juu ya kila mazingira, hakuna uovu unaoniweza. Roho Mtakatifu, kila kilichoinuka na kishuke sasa, na kimezwe sasa. Kumbe ndio nini? Silaha. Hivi nimesemaje? Silaha za vita ya kiroho. Roho Mtakatifu anaweka uhai wake kwenye maneno yako. Alafu kila kinachoinuka, kila mlima, kila ukuta, kila kilichoinuliwa ili wewe usiende, kinashushwa kwa neema hiyo ya silaha za vita. Anasema mkiomba kila wakati katika mazingira yote. Kuna mambo yakitokea, usiseme shoga njoo, shoga njoo, njoo tuyajenge. Haleluya. Fulani kazidi, kazidi, tutamkomesha umbea wake. Hapo Roho Mtakatifu hayupo. Na hayo maneno yenu sio silaha za vita. Lakini pamoja sio silaha za vita katika ulimwengu wa kiungu, lakini adui anayatumia hayo ili kuwaweka chini. Amina. Kwa kuna mambo yanatokea kwenye maisha yako, unahitaji kujua nafasi ya maombi. Oh my God. Roho Mtakatifu ndipo anapojiinulia kisasi, anainua kisasi dhidi ya maadui walio katika ulimwengu wa roho, na wanapigwa. Na pale ambapo ulipaona pagumu, baada ya maombi unakuta he, mbona panawezekana? He, mbona panaenda? He, mbona mambo yanakuwa? He, haleluya. Naiona neema ya kutembea na silaha za Mungu katika jina la Yesu. Oh, mpe Bwana makofi na sifa. Tulipoenda jana kushuhudia, tuliingia nyumba fulani, tukamkuta mama akanambia, mimi na jini langu naitwa sungura. Huyo sungura sitaki atolewe. Nikamwambia anakufanyia nini? Anasema makata akija sungura anapiga. Kwa hiyo mimi sungura wangu namtaka. Nikamwambia kuna sungura zaidi ya sungura. Anaitwa Roho Mtakatifu. Huyo ndo sungura wa kweli. Nikamwambia kwa hali hii hapa naiona nyumbani kwako, sungura anakutesa. Kwa sababu ukiingia tu unaona mauti. Nikamwambia sungura anakutesa. Hata hivyo shetani hamtoi shetani. Kwa huyu sungura unayemhifadhi haumhitaji tena. Unamhitaji Roho Mtakatifu aliye sungura masungura, aliyeumba masungura. Haleluya. Akatokea mume wake akasema mimi namuhitaji huyo Roho Mtakatifu. Kwanza nilipata ajali, mguu wangu ukapata sio matatizo gani, tumbo siwezi kula, hapa koo langu namuhitaji Roho Mtakatifu. Na yeye hajasikia neno hapo. Namuhitaji Roho Mtakatifu ambaye mke wangu anamkataa, anataka kubaki na sungura yake. Mimi namtaka huyo Roho Mtakatifu. Nikamwambia wewe sasa nikikuombea hapa unaweza ukaleta furumai hapa kwenye mtaa. Twende kanisani. Akasema subiri. Akachukua viatu. Yeye ndo akawa mbele kuelekea kanisani. Haleluya. Nataka nikwambie unayo nafasi ya kutembea na Roho Mtakatifu. Usikubali vita nyepesi nyepesi. Usikubali kabisa kujionyesha kwamba hapo mwilini unaweza ukapiga. Na kuambia mwilini haupigi kitu. Kila unachokiona kinaanzia rohoni. Sikiliza.
Mtu anaweza akaja anakufanyia vitu ambavyo sivyo, lakini sio huyu. Nyuma kuna nini? Ukipigana na huyu, kilichomo nyuma kinakuweza. Kwa hiyo unatakiwa upigane na hicho cha nyuma. Na ili upigane na hicho cha nyuma lazima uwe na silaha zenye uweza za Mungu kuweza kupinga hizo kazi za uovu. Hivi naongea na watakatifu tayari. Sikiliza. Wakati vita inaendelea, nisikilize kwa makini kuna kumalizia. Wakati vita inaendelea kati ya Israeli na Amalek, punde tu baada ya kuvuka bahari ya Shamu, vita ikainuka. Waamaleki wanataka kuipiga Israeli, lakini Israeli wamekaa muda mrefu hawajaenda kwenye mazoezi ya vita. Sikiliza, vita sio ya kwako. Mungu akamwambia Musa, inua mikono. Roho Mtakatifu anaongea, akamwambia inua mikono. Musa na uzee wake akainua mikono. Akiinua mikono, Waamaleki wanapigwa. Hakuna connection. Yaani mimi ni hapa nyumbani mwa Bwana, nainua mikono, nasema ni Bwana. Mikono nasema nainua mikono. Nainua mikono yangu, nasema ni Bwana. Eti kule wanapigwa. Musa aliinua mikono, Amaleki wanapigwa, kinachowapiga hawakioni. Musa alipochoka, Bwana akamwambia, waambie Huri na Haruni wakushike mikono. Yaani huyo Mungu ambaye yeye akuamua tu kusema mikono ya Musa itakuwa na nguvu ili kunani kupiga. Anahitaji watu wa namna ya Musa waje wawe nguvu ya mikono ya Musa. Lakini kwa kutumia hawa watu mikono ya Musa ina nguvu, eti kule wanapigwa tu, wanapigwa tu. Oh my God. Kwa nini Mungu hakuifanya mikono ya Musa iwe na nguvu? Kwa sababu aliamini katika teamwork. Bwana asifiwe. Mwingine unamhitaji ni wa lazima ili mambo ya kiroho yatokee. Hatuendagi peke yetu. My God. Abimeleki, amini, Waamaleki wakapigwa kwa sababu tu Musa ameinua mikono. Sikiliza. Siku moja Agnesi sasa hivi ameenda Uganda kumwangalia mama yake. Akaja akaniambia, mama, kuna vita imeniinukia. Anasema nikienda nyumbani namuona mtu kwenye ulimwengu wa roho anisukuma nijiue. Anasema nachukua kisu najiwekea hivi kabisa, napambana kwa jina la Yesu, kisu kile kinaning'ang'ania. Akasema nikawaita wana maombi, lakini vita ikabaki. Roho Mtakatifu akasema kwenye maombi, nitolee sadaka. Akachukua sadaka akaleta hapa. Alipoleta ile vita ilikomea wapi? Hapo hapo ikafa. Kuna wakati ambapo una vita nyingi, lakini Bwana anaweza kukuambia nenda kwa fulani, kamfanyie tu matendo mema, beba mchele, sukari, sabuni, peleka, vita imeisha. Hivi unanielewa? Unaweza kuwa umekuja hapo unafikiri sadaka ni kitu cha mazoea, lakini Roho Mtakatifu huwa anatumia sadaka kama silaha. Anataka kuangusha kambi ya adui. Kwa hiyo wewe unapotoa sadaka lazima utoe kutokea ndani. Usitoage bora liende. Jamani, kumtolea Mungu sadaka. Ukumbuke mtumishi wa Mungu Abraham hakutoaga tu, alipokea maelekezo kutoka kwa Bwana. Na maisha yake akajaa ushindi mpaka Mungu akajiapiza, hakika kukubariki nitakubariki. Akamwambia kwamba watoto wako watakuwa ni watu wakuu duniani nami nitawapiga maadui zako. Ndipo ushindi wa Abraham ulipozaliwa kwenye sadaka wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Lazima uelewe umeitwa kupigana vita ya rohoni, sio ya mwilini. Roho Mtakatifu unapoanza kupigana vita ya mwilini, yeye hahusiki. Hiyo ni vita yako na majanga yako mwenyewe unayatafuta. Lakini unapoamua kumuengage Holy Spirit katika kila jambo lako, mambo yanakuwa rahisi. Oh, kuna wakati Roho Mtakatifu akaniambia, utashinda vita hii, unashinda. Wakusanye wanandoa, walishe chakula. Nikakusanya wanandoa watano. Haleluya. Nikasema napika mwenyewe, napakua mwenyewe, na save mwenyewe. Nataka nikwambie, wanandoa mioyo yao ilipofurahi, vita niliyokuwa naipitia ilifia hapo hapo. Kuna wakati nilikuwa napitia vita. Jamani, maisha na Mungu kuna kuaga na vita. Oh my God. Na tunapoingia kwenye vita, mara nyingine hatupangi. Yaani unajikuta tayari uko kwenye vita. Hatuwezi kusema kwamba ikifika Novemba 6 vita yangu itaanza. Hapana. Unajikuta tu umeangukia kwenye vita, umo kwenye vita. Lakini nini kazi ya vita? Kwani vita imekuja kuua? Mbona Daudi hakufa? Kwani Daudi alipaa? Ilifika mahali sasa wanawake wanaanza kuimba, hey, Sauli ameua alfu, lakini Daudi makumi alfu. Wakataya basa. Ndivyo nyimbo zitaimbwa na malaika. Hawataimba wanawake tena, malaika wataimba kwa ajili ya ushindi wako. Sikiliza, wewe ni mtu wa muhimu kutambua hiyo neema ya Roho Mtakatifu. Utakuwa sio muungwana kama utachuchumilia vita ya mwilini. Utakuwa sio muungwana juu yako mwenyewe, kwa sababu utaumia, utaumia. Haleluya. Vita ikaingia kwenye maisha yangu. Naomba unielewe vizuri. Ilipoingia, Roho Mtakatifu ananiambia imba. Imba. Akasema imba wimbo huu hapa. Nikamwambia Roho Mtakatifu, nimeusikia mara moja, lakini ngoja niimbe. Nakwambia ule wimbo ukaja wote. Ni huu wimbo ambao Eric ameimba. I am more, more than a conqueror through Christ my Lord. I am more, I am more. Mimi niliharibu. Nikaacha na ubeti, nikaacha na utaratibu, nikaacha na beats, niko I am more, I am more, I am. Nyumba nzima walisikia. Haleluya. Nilikuwa sijali kama Roho Mtakatifu ameniambia nivuke kwa wimbo. Huo wimbo lazima uimbike. Bwana asifiwe. Nikajitoa ufahamu, nikawa mlevi, nikawa mlevi. I am more, I am more, I am more, I am more, I am a conqueror, more than a conqueror, more than a conqueror, more than a conqueror, more than a conqueror. Hey! Na hapo ndipo nilipokaa. Kumbe Roho Mtakatifu anayafanyia kazi yale mambo. Kwenye ulimwengu wa roho usioonekana. Roho Mtakatifu anapangua majeshi yaliyojipanga. Anapangua vituko vya mashetani vilivyojipanga. Anapangua hali iliyotanda. Roho Mtakatifu anafanya kila kitu kipya. Kufumba na kufumbua, wimbo umeisha. Roho ina amani, ina mafuriko ya furaha. Vita na yenyewe imeisha. Sema Lili, inuka, vaa nguo zako, nenda kale chakula, jipake mafuta, vita imeisha. Haleluya. Na vita iliisha jumla, iliisha jumla kwa wimbo. Bwana asifiwe. Sikiliza, wakati nikiwa JKT, mimi nilikuwa JKT Makuyuni. Nilienda Uljolo nikapigwa bogi Makuyuni. Amna mjadala. Usiku tu anakuja paki ya lori Makuyuni. Unaingia Makuyuni hata upajui. Pori usiku na mchana. Sasa ukiwa kule nilienda na vipsi vyangu vimejaajaa. Afande aliponiangalia Ananitamani. Hey! Nikamwambia nimeokoka. Hivi unaelewa nimeokoka? Nimeokoka. Akasema itajulikana kama umeokoka. Nikaanza kupewa punishment za hapa na pale. Kila kazi ngumu ni ya kwangu. Kila kibaya ni cha kwangu. Wakasema tumkomoe. Nikapewa vitoto vya mbuzi, vilikuwa 50. Ndio kazi yangu. Wengine watu wanapewa kazi laini, mimi hapa sugu, vitoto vya mbuzi. Unaambia nenda porini, ukirudi hapa uwe navyo vyote 50. Na watu hawarudi navyo. Lazima viliwe. Kule kuna dubu, kule kuna simba, kule kuna nyati. Unaenda porini, unaiona tu milima. Na mimi nilikuwa na Mtakatifu, nilikuwa namuona tu Mungu. Nikaanza, Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama jinsi vilivyo nyota, nguru, mo vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie, jinsi wewe. Unajua wewe unaimba hauna mafunuo. Yaani mimi naimba hapo kwa mafunuo. Haleluya. Yaani roho yangu ikuimbie kwa jinsi ulivyo mkuu ambavyo unasimamisha vinywa vya dubu na simba visikaribia wadudu hapa. Yaani inawezekanaje narudi na hao wanyama? Inawezekanaje? Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe, jinsi wewe Bwana ulivyo mkuu. Hey! Mimi sijui kilichokuwa kinawafukuza simba na dubu, sijui. Lakini unaanza kuona wale wadudu au vimbuzi hawatulii. Hawatulii. Wakiona dubu anakuja ndio wanakimbilia mbali ambako wewe huna kasi ya kuwafuata. Naambia Roho Mtakatifu unanikamatia. Sikimbii popote, wanarudi hapa, wanarudi hapa hapa. Hey! Vinarudi hapo hapo. Vita sio ya kwako. Vita ni ya Bwana. Na silaha za uweza wako haziko na nguvu katika mwili, bali zina uweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Soma mstari wa mwisho, Efeso 6:11 mpaka ndakwambia basi.
Efeso 6:11 inasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Mstari wa 12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mstari wa 13, kwa maana hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Haleluya. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za nani? Za Mungu. Amina. Ili muweze kushinda siku ya nini? Ya mabaya. Hatushindi kwa silaha za mwilini. Tunaye Roho Mtakatifu, yeye ndiye mpiganaji wetu na yeye ndio mzalishaji wa silaha. Kuna wakati Roho Mtakatifu anaweza kukuambia tu furahi, cheka. Mambo sio mambo, hayachekeshi, lakini Roho Mtakatifu anakuambia cheka. Haleluya. Kuna wakati unajua mimi maisha yangu mimi huwa ni crazy. Mimi nakwambia mimi huwa ni crazy.
Yaani unakuwaga mlevi. Kuna mambo yanaweza akawa hayaendi. Nikaenda nyumbani, Roho Mtakatifu ananiambia, Lili, dance. Dance. Naingia kwenye machannel, kuna machannel pale ya DSTV yanaweka miziki ya ajabu ya gospel. Nigerian. Nakwambia jasho linatoka nafuta, jasho linatoka nafuta, staili zote. Nachezaga staili zote. Alafu nikichatoka pale, hauniwezi, yani hauniwezi. Yaani nakuwa mpya kwa mambo ambayo ni rahisi kuliko kugangamana mambo. Ni bora umtii Roho Mtakatifu sasa, utumie silaha zake ili mambo yafe. Bwana asifiwe. Juzi, ni juzi tu hapo, nikamwambia Kisarika, Kisarika, mimi hata kuongea siwezi. Yaani hapa koo langu lote lina vidonda. Siwezi, kula siwezi. Nikasema lakini haijawahi kutokea. Maiki gani inafanya hivyo? Roho Mtakatifu akaniambia, nenda kwenye maombi ya usiku. Ijumaa hii hapa hii. Mimi nakwambia vidonda vyote vilikauka kwenye maombi ya usiku hapa. Kumbe haikuwa maiki. Ilikuwa tu ni attack. Haikuwa maiki. Yaani nimemaliza sina kidonda hata kimoja. Mimi nashangaa kadri ninavyoendelea. Na kulikuwa na mpambano wa Roho Mtakatifu hapa, tulimwachilia Roho Mtakatifu afanye vitu vyake. Kumbe Roho Mtakatifu mwenyewe akaanza kunihudumia. Nakwambia maombi yanaisha saa 9. Sina kidonda hata kimoja. Ni miracle ya ajabu. Kama tunafanya vita vyetu kwa jinsi ya kiroho, mimi nakwambia huwezi kushindwa hata siku moja. Haijalishi mazingira yakoje. Hey, kuna kitu Roho Mtakatifu anasema na maisha ya mtu mahali. Ni wakati wa kutembea na Roho Mtakatifu. Nasema ni majira ya kutembea na Roho Mtakatifu. Acha ainue silaha za vita vyako. Acha uanze kufanya mambo tofauti. Wakati wengine wanalia kwa sababu hawawezi namna ya kutoka, wewe furaha yako ni kubwa. Mimi nakwambia kuna mambo yakiwa magumu, unganisha speaker. Unganisha speaker, weka mziki wa juu, alafu anza. Wewe, yeah, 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 yeah. Kama chizi vile. Yeah, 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 yeah. Theodora yuko wapi? Haleluya. Nakwambia unafanya vitu vya kipuuzi, lakini kwenye ulimwengu wa roho vina maana. Maadui elfu elfu wanaanguka kwa vitu ambavyo ni vya upuuzi machoni pa watu. Na ndivyo unavyokuona unaenda juu katika jina la Yesu. Nasema kila ukuta umeangushwa, mioto imezimwa, kila maji yaliyokuzuia yanaweka njia. Bwana anajiinulia kisasi kwa Roho wake Mtakatifu. Ni majira ya kutanuka. Unaingia 2022 kwa ushindi mkuu, kwa kazi ya Roho Mtakatifu. Nataka mtu mmoja amsherekee Roho Mtakatifu. Msherekee Roho Mtakatifu. Msherekee Roho Mtakatifu. Msherekee Roho Mtakatifu. Yeye aliye majibu yako, msherekee, msherekee kwa staili yako. Piga kelele, piga adhama, piga panda. Ori amaseketere.